Hivi ni vitu vinne ambavyo vinaweza vikakustaajabisha katika kutibu reflux acid, lakini ndio vitu ambavyo vina msaada mkubwa, lakini inawezekana ulikuwa unaviangalia tu au unaviona au unaweza hata ukabisha kwamba haviwezi kusaidia, lakini nina ushuhuda kwa watu wengi ambao nimewapa na vimewasaidia. Vitu hivi ni vya kawaida sana ambavyo vinapatikana sehemu mbalimbali na hata wewe mwenyewe inawezekana ukawa unavijua. Kitu cha kwanza kinaitwa tangawizi au ginger. Tangawizi ni kitu kimoja kizuri sana katika suala zima la digestion, yani usagaji wa chakula. Kumbuka watu wengi ambao wanakuwa na tatizo la reflux acid wanakuwa wameathirika mpaka kwenye tumbo. Kwa hiyo usagaji wao wa chakula unakuwa ni mbovu. Kwa hiyo kama utakuwa unatumia hii tangawizi, itaenda kukusaidia katika usagaji wa chakula na kwenda kuepusha matatizo au madhara ya reflux acid. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba utachukua tangawizi yako, utaimenya vizuri, utakuwa unaitafuna, sawa, kipande kidogo utakuwa unakitafuna, au unaweza ukatengeneza katika chai yako, au unaweza ukakatakata ukaweka katika chakula chako na ukawa unakula. Hii itakusaidia sana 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 wewe ambaye unakuwa na tatizo la reflux acid, lakini pia umekuwa na tatizo la tumbo linakuwa linajaa, unakuwa una tatizo la gesi. Hivyo vyote ambavyo vinatokana na hilo tatizo la reflux acid vitaenda kuondolewa na hiyo ginger, hiyo tangawizi. Kitu cha pili ni probiotics. Probiotics ni kitu kimoja ambacho tunasema kwamba ni bakteria wazuri wanaoishi tumboni. Sasa bakteria hawa tunaweza tukawapata kwenye vyakula. Kwa mfano mtindi. Mtindi una bakteria wazuri ambao tunawaita probiotics. Lakini kuna watu wengi wenye tatizo hili la reflux acid, wakitumia mtindi unakuwa unawasumbua. Kwa hiyo wanashindwa kuwapata hawa bakteria wazuri kupitia mtindi. Lakini viko virutubisho ambavyo tayari vina hao bakteria wazuri ambao ni muhimu sana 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 kwa mtu yoyote mwenye matatizo ya tumbo, mwenye matatizo ya digestion, yani usagaji wa chakula, lakini pia mwenye matatizo ya reflux acid. Kwa hiyo hao bakteria ni muhimu sana katika kupunguza au kuondoa tatizo la reflux acid. Kama huwezi kutumia mtindi au huna source yoyote ya kupata hao bakteria wazuri, unaweza ukachukua namba yangu ukanipigia nikakupatia virutubisho ambavyo tayari vina hao bakteria wazuri. Kitu cha tatu tunasema apple cider vinegar. Najua itakushtua sana. Hii ni siki ya tufaa ambayo mara nyingi unaweza ukaipata katika supermarket zote, zote kubwa. Na hii ni ile inakuwa kama ya njano, sawa, ambayo sasa inakuwa ni kali kweli, lakini sasa huinywi ilivyo, unatakiwa uidilute na maji. Unachotakiwa kufanya, utachukua vijiko viwili vya apple cider vinegar, utatia kwenye glasi yako ya maji. Maji yatakiwa uvuguvugu au maji yakiwa ya kawaida. Koroga vizuri, then kunywa wakati haujala kitu chochote asubuhi na jioni. Hiyo itakusaidia kwenda kusaidia utakapokula chakula kitaenda kusagwa vizuri na ile acid ambayo ipo katika hiyo apple cider vinegar, ili kuepusha ile acid ambayo iko tumboni isiweze kuzalishwa kwa wingi sana. Kwa hiyo chakula kitayeyushwa vizuri, lakini pia utakuwa umeepuka kuzalishwa kwa asidi nyingi katika tumbo lako. Kwa hiyo hiyo ni msaada mkubwa sana ambao sasa unaipata tu supermarket, wala uhitaji kwamba umtafute nani, unaipata tu supermarket, unaenda kuinunua. Kitu cha mwisho ambacho pia ni muhimu sana ni madini ya zinki pamoja na magnesium. Magnesium ni muhimu sana jamani, sana sana sana, kwa sababu inasaidia muscles za kwenye ule mlango iweze kurelax na kufunga. So unaweza ukawa unatumia magnesium zingine, lakini pia kuna virutubisho ambavyo vina magnesium ambayo ni mahususi sana kwenye masuala ya muscles kama ya huo mlango. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanahitaji kupata haya madini, pia unaweza ukanicheki nikaweza kupatia bidhaa ambayo tayari ina madini ya zinki pamoja na magnesium. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wana tatizo la reflux acid na umesikiliza video hii vizuri, unaweza ukajaribu hizo njia ambazo nimekuelezea. Lakini kama umejaribu lakini bado upate matokeo mazuri, unaweza ukachukua namba yangu bio ukanipigia niweze kukusaidia, kwa sababu nimekuwa nawasaidia watu wengi kuwaelewesha vizuri kuhusu acid ni nini, lakini pia nimekuwa nawaelesha mada nzima kuhusu nini kinatokea mpaka anaonekana kwamba ana tatizo la reflux acid, lakini pia njia gani za kuitibu na Jinsi gani ya kuweza kuitibu. So kama wewe ni mmoja wa watu hao, chukua namba yangu bio, nipigie niweze kukusaidia jinsi gani ya kupona kabisa tatizo lako la reflux acid, lakini pia kuweza kumaintain tatizo lako kama ni la muda mrefu sana, utalimaintain mpaka litapotea kabisa. Hakuna mtu ambaye atapambania afya yako, ila we mwenyewe ndio unatakiwa kupambania afya yako. Chukua namba yangu bio, nipigie niweze kukusaidia.